Lakini muhimu lazima uwe nayo wenyewe original, sio hiyo copy hiyo. Na hiyo copy sasa. Ona masiara.
Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana, na kama hapo ulivyoona hapo, hiyo ni video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa kituo cha polisi cha Kawe hapo jijini Dar es Salaam akienda akimshtaki Rayvanny kwa tukio ambalo amelifanya hapa kwa mtoto wake mlezi. Yani hapa anamzungumzia yule Paula Kajala, yani yeye ni kama baba mlezi wa huyo mtoto. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize amekwenda kituo cha polisi kumshtaki na hatua zichukuliwe juu ya Rayvanny kwa tukio ambalo amelifanya. Sasa ungana nami kwa mwanzo hadi mwisho kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambayo tunaweza kukufikishia kwenye hii channel. Okay, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize sasa hivi anatoka na huyo mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Kajala, yani huyo mtoto Paula Kajala, mama yake mzazi ndio anatoka na Harmonize kwa sasa. Hivyo basi Harmonize ana play part yake kama mzazi au kama mzazi ambao mlezi, yani anaweza kumlea Paula Kajala kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye yupo karibu na mama yake. Hivyo basi ameenda kumshtaki Rayvanny hapo hicho kituo cha polisi cha Kawe hapo jijini Dar es Salaam kwa tukio ambalo ameweza kulifanya. Na pia vile vile ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe mrefu sana kuhusu Rayvanny. Yani inaonyesha wazi kwamba Harmonize hajapenda kitendo ambacho Rayvanny amekifanya, yani kurekodi hiyo video na kupost kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi Harmonize amechukizwa na hicho kitendo, pia vile vile ameona hata ngoja tu aende kumshtaki Rayvanny ili hatua za kisheria zichukuliwe juu yake. Hivyo basi wasanii mbalimbali na watu mashuhuri wameingilia kati hili swala. Kwa mfano Nay wa Mitego ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anamtukana Harmonize, yani kwa kitendo ambacho amekifanya leo kwa kwenda polisi kumshtaki Rayvanny. Ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba hivi wewe Makonde una akili kweli? Vichwa kubwa lakini hamna kitu. Yani inaonyesha kabisa dhahiri kwamba hajapenda kitendo ambacho amefanya Harmonize kwenda polisi kumshtaki Rayvanny. Na watu mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu ili swala la Harmonize kwenda kituo cha polisi jijini Dar es Salaam hapa kumshtaki Rayvanny. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha hapo unarusha comment yako kwenye comment section hapo. Pia vile vile hakikisha una share ili wenzako pia wapate kuona. Pia vile vile la muhimu zaidi ni kusubscribe ili kupata kila info na kila update na kuwa mwanachama wa familia hii. Okay, tuendelee na update yetu. Na kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny hajatoa ujumbe wote au hajatoa maneno yote kuhusu hiyo tukio ambalo linaendelea kwa sasa. Yaani Rayvanny tangu tukio limetokea hili, yeye yupo kimya kabisa, hajatoa chochote wala hajazungumza chochote, yeye yuko busy na kazi zake. Na pia vile vile kwa upande wa mtoto mwenyewe ambaye amefanya hili tukio, hapa namzungumzia Paula Kajala, na vile vile yupo kimya kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Yaani hapa ni mchanganyiko tu wa wazazi na baadhi ya watu ambao wanawazunguka hizi familia mbili, kwamba tunaona wazi kwamba mtoto wa Paula Kajala yupo kimya na Rayvanny pia yupo kimya, lakini watu ambao wanazunguka hizi familia ndio wapo front, yani upande wa Kajala wako front, upande wa Rayvanny pia wako front. Hivyo basi kwa upande wa watu wengine wanafurahi hichi kitendo ambacho kimetokea, na upande wengine wanaona hichi ni kitu cha fedhea kutokea. Hivyo basi watu wengi wanamlaumu Rayvanny kwa kitendo ambacho amekifanya kuvujisha hiyo picha, kwa sababu Rayvanny ni kioo cha jamii. Pia vile vile watu wengi walikuwa wanamwangalia kwa jicho la tatu, wanamuona kwamba sio mtu wa purukushani nyingi na sio mtu wa kuweka mahusiano yake wazi. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba baadhi ya watu wengi wamechukizwa na hichi kitendo ambacho Rayvanny amekifanya. Hivyo basi tusubiri mrejesho kuhusu ile tukio au kuhusu hii hatima ambayo Harmonize ameenda kuizungumzia huko polisi hapo Kawe jijini Dar es Salaam. Nitakuletea update hapa ambayo Inamhusu Harmonize na tukio zima ambalo ameenda kulifanya kwa polisi, imekuwaje kuwaje na imetakiwa kitu gani kifanyike. Hivyo basi kuwa karibu na channel hii ili kupata mwendelezo wa hili tukio na hili sakata. Hakikisha pia unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambayo tunakufikia kwenye hii channel. Hivyo basi itapendeza kwa sababu utakuwa karibu na utapata kila update na kila mwendelezo wa hili tukio. Na kukaribisha tena, karibu. Hivyo basi tusubiri mrejesho kutoka kwa Harmonize na nini kitatokea hapa mbele. Asante. It's your boy El Chapo. I'm out.